Baada ya miaka mingi sana kupotezana, hatimaye leo tunakutana tena.
Ni kweli siku nyingi zimepita tujaonana, tumepotezana, kimya kilitawala. Hata ujio wenu hapa leo pia unanipa mashaka. Katika ujio wenu vipi, umekuja kwa heri au kwa shari?
Haina haja ya kuogopa bro. Kuna jambo ambalo tumekaa tumefikiria, tukaona tukishare linakuwa ni jambo kubwa sana. Nikakaa nikamfuata Nancy, Nancy akasema yes, ni jambo kubwa, lakini tukaona haitoshi, tukamfuata Lizi, Lizi akasema yes, ni big deal. Lakini sasa katika kuangalia, kuchunguza, tukaona ile jambo hatuwezi tukafanya sisi, lazima upatikane na wewe hapa, na ndio lengo na dhumuni kubwa la kukufuata wewe hapa kwako.
Mimi?
Yes.
Dili. Dili. Ni dili gani hilo ambalo mimi nahitajika humu ndani?
Brother, kuna website ambayo tumeianzisha, na hii kwa niaba ya kuwateka watu ambao wanakuwa na tamaa yenye spidi sana. Na kwa hapa Bongo na 100% ili jambo litawini. Tunafanyaje? Tunafanya hivi, kama mtu ataingiza 10,000 kwa kila siku tunamrudishia 1,000. Lakini kama mtu ataingiza 100,000 kwa kila siku tunamrudishia 10,000. Na kama ikitokea mtu akaingiza 1,000,000 basi tunaweza kumrudishia 100,000. Lengo letu kubwa ni hili hapa. Tunapataje wateja? Wateja tunapata kupitia mteja. Kama mteja ataingia na ataona kweli kuna pesa ambayo anaipata, basi yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kutangazia wenzie. Na hitimisho itakuwa hivi, kama tutaona akaunti yetu itakuwa na pesa nyingi sana kama milioni 500 na kuendelea, tuna uwezo wa kulock na pesa ambayo itakayokuwepo tukagawana, kila mtu akaendelea kufanya biashara zake nyingine.
Yeah, ni kweli. Unajua sisi bila wewe hatuwezi kitu.
Kwa kinachotaka kufanyika hapo, si ni kama ule mchezo tunaita ile michezo ya kubashiri kitu kama hicho.
Yes. Yeah.
Sasa katika hiyo michezo ya kubashiri, si mmeona wenyewe kwa serikali wanaingiaga kati hapo, huwa wanatusumbua sana, wanasumbua sana hiyo michezo. Sasa
wewe ni mtu mzuri sana. Naamini ukitumia uwezo wako vizuri, serikali itatupata.
Sawa, sawa. Ndio nitaweza. Lakini sasa tusiweke ile asilimia ile kubwa sana. Pia serikali mnajua jinsi inavyobana.
Mimi nadhani haina haja ya kupoteza muda. Tunakupatia siku 2 tu. Fikiria ili tayari tu tunaingiza pesa bro. Okay?
Sawa. Mimi nitafikiria hilo. Nitafikiria hilo ili tuweze kulifanya. Tuone lina impact gani.